Kuna huyu mchizi anaitwa Edward, ana maisha mazuri, pesa nazo ni nyingi. Leo anaajiri wafanyakazi wawili wapya wa kumfanyia kazi yeye tu. Kwa hiyo jumla wanakuwa wafanyakazi watatu. Kwa hiyo huyu wa kiume anaitwa Solomon, yeye ni mtu wa jikoni huko. Huyu anaitwa Nazaz, yeye atakuwa anashughulikia masuala ya kufua na vitu kama hivyo. Na mwisho anaitwa Esther, yeye ni kuhakikisha nyumba ni safi masaa 24. Kwa hiyo Nazaz na Esther watakaa chumba kimoja kilichopo juu huko. Solomon kwa kuwa yeye sio mgeni, kwa hiyo anajua chumba chake. Mchizi akawapa sheria kali, hakuna kuleta uzembe kazini. Akanyanyuka akaondoka. Nazazi akafurahi kishenzi, kakutana na mshikaji wake Solomon, sijui alifanyaga kazi huko sehemu moja hapo awali, haikuwekwa wazi. Basi baadaye wakaingia jikoni wakawa wanapika na nini, Nazazi kachangamka kishenzi. Baada ya kuivisha, Naza akaja na upaji wa kuku huku chumbani, akamwomba Solomoni ampige picha awastue ndugu zake wa kijijini huko. Haya, sogea huko. Akamsogeza Esther shoga yake akae mbali, akaanza kuweka mapozi sasa kama anang'ata hivi. Solomoni anapiga tu picha, anamgeuza akae mapozi kadhalika, mpaka picha za juu zikapigwa. Kisha akamuonesha, hey, haya zi edit edit, fanya haraka ni posti WhatsApp huko. Esther akamwambia naombeni nilale jamani. Washikaji wako bize na picha tu. Basi bana, kesho yake tajiri anajiandaa atoke, mara mlango unagongwa. Akaingia Nazazi. Mchizi akamwambia nina nguo chafu kwenye kabati langu, nataka ukazifue uzipige pasi kisha uzirudishe kabatini. Nazazi akasema sawa. Mchizi akapita pembeni akaondoka. Nazazi akamtupia busu la mbalimbali lile, kisha akasema mi ndo mke humu ndani na mume wangu kaenda kazini, kwa hiyo ngoja nikaoge. Akaingia bafuni, akatoka na kitaulo akaanza kujipapasa huku anajiangalia kwenye kioo kama vile huko kwenye tangazo la losheni. Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Easy Konka na hii hapa ni E7 Beats. Subscribe na utano notification bell ili uweze kujiunga na familia hii kubwa. Basi bana, muda huo wote huku nje Edward anawaachia maelekezo wafanyakazi wengine. Akamwambia Esther azingatie usafi kama kawaida. Pia akamwambia Solomon ampikie vyakula vya aina tatu tofauti. Chizi akashangaa, ndiyo vyakula vya aina tatu, nikirudi ndo nitachagua na kula nini. Nimeeleweka si ndio? E, ndiyo bosi. Mchizi akaondoka. Solomon akaanza kulalamika, vyakula vya aina tatu? Ah, haogopi Mungu huyu jamaa. Esther akawa anamtuliza tu pale. Basi baadaye, baada ya kazi, washikaji wakawa wanakula stori huku chumbani. Na sasa anaulaani umaskini muda huo, washikaji wanamsikiliza tu. Yaani haupendi umaskini kiasi kwamba kaja na mpango mpya wa kuukwepa huo umaskini. Akasema anataka kumfanya bosi wao Edward amuoe yeye. Esther kuelewa kwamba unataka kuolewa na bosi kwa sababu ya hela. Na sasa akasema ndiyo, kwani kuna nini kingine cha kunifanya niolewe naye? Ni hela tu. Hela inatosha kabisa kumuoa mtu, lakini sio sababu nzuri ya wewe kuolewa. Ah, nipe sababu nzuri. Eh? Yaani sasa hivi nikiolewa na bosi. Ha, ngoja kwanza, unaongea kuhusu bosi wakati nilidhani mimi na wewe ndo unataka tuoane? Kwa sababu waga tuna vibe, tunaelewana, tunacheza pamoja, yaani mpaka tunafanana rangi za ngozi. Kwa hiyo nilidhani tutakuwa pamoja. Pamoja. Tutakunywa uji au? Niangalie vizuri. Niangalie tena. Naweza kuolewa na mtu wa kawaida kama wewe, tena mpishi. Yaani wewe hapo unioe mimi. Unajiita chefu sijui chef, unapika chakula cha mme wangu ndo unioe mimi? Na sasa alimchamba kishenzi ndugu Solomon. Kisha akaanza kutoa ahadi pale kwamba akifanikiwa mpango wake wa kuolewa na boss, atawabadilishia uniform zao, atawashonea nzuri zaidi. Esther kumuunga kabisa mkono. Solomon ndo hataki kabisa, akawamwagia matusi mazito hapo kisa wamegoma kumsapoti, kisha akaondoka. Solomon akamuuliza Esther, vipi kuhusu wewe, hutaki kuolewa na bosi? Kwa sababu gani? Hela zake au? Hey, upendi hela kwani? Nani ambaye hapendi hela? Of course napenda hela, lakini napenda mapenzi zaidi. Oh. Mapenzi mapenzi. Mtulie huko niache mimi. Mimi natafuta tu mtu atakayenipenda, kama atakuwa na pesa sawa, kama hana tutapambana pamoja ili kujitunza wenyewe. Awe tu ananipenda. Oh, una shida gani wewe? Mtoto mzuri. Haya, ondoka, nataka kuingia chooni. Akamnyanyua mchizi akamtoa. Basi kweli mzee, na sasa akaanza mazoezi ya kumtega bosi. Anaingia na kinguo kifupi, anarusha makalio kwani anaruka sasa. Simonya de shiku, simonya de muvo. Unasemaje wewe? Nyashi ya nani ni ndogo? Ah, si yako. Hii nyashi ni ndogo, emu ione. Emu ona mikono yangu. Mchizi bado anasema ni ndogo tu, lakini cha muhimu inatikisika. Sasa ashumu hapo kwenye jinsi, lakini inacheza hivyo. Je, ikiwa kwenye sketi inakuwa kama hivi, yani inasambaa tu. Na sasa akacheka kishenzi. Solomoni akamjaza kichwa kwamba bosi akimuona tu kaisha. Ataanza tu Naza, Naza my love, Naza my queen, Naza take me away. Esther anaona anampigia kelele tu. Basi kweli mzee, bosi alivyopiga honi tu, na sasa akasogea sebleni anarusha kiuno kishenzi, mara afute kochi. Punde bosi akatokea. Naza akageuka akamnyonyea kidole huyo. Chizi anamwangalia tu. Umeipenda eh? Anageuka ili aione tena. Umeipenda? Mchizi akasema wewe mchezaji uchi wa bei rahisi usiyelipwa vizuri, Nikikuona umevaa hizi nguo tena takufukuza kazi na kuhakikishia. Hem, toka hapa, akavua upuuzi, uvae uniform. Nazazi akaondoka. Umechanganyikiwa sio? Huyu msichana ana matatizo gani? Ah, akaondoka pale. Nazazi huku chumbani analalamika mwenyewe tu. Washikaji wakamkuta anaongea mwenyewe. Wakamuuliza shida nini tena? Si huyo bosi wenu? Nilivyovaa zile nguo nikawaonesha pale jikoni, nilitoka nikakutana naye sebleni, nikaanza kujishaua sasa. Akasema mtoka hapa. Ah, akaniambia nikavue nguo zangu nivae uniform. Ah, hiyo mbaya sana. Washikaji wanamnafikia tu ndugu Naza. Esther akamwambia ni bora tu ukomae kufanya kazi upate pesa ili urudi shule. Nirudi shule? Shule gani? Wewe unaongea nini? Kwa hiyo hutaki kuwa na maisha bora? Maisha gani bora? Hem, niambie Esther, zaidi ya kumdaka huyu mwanaume tumnyonye hela zote. Eh? Basi wewe nenda shule mwenyewe, si unapenda kufanya usafi kwenye majumba ya watu? Wakati anaongea hapo hapo, Nazaza akapata idea nyingine ya kumdaka bosi wake. Akasema anaenda kumfanyia massage. Akatoka kufata mafuta, akarudi akawaambia, haya ndo mafuta yangu. Nikifika huko namwambia alale kitandani, mimi nachukua mafuta yangu namwagia mgongo mzima, alafu naanza kummasaji sasa. Kisha akaondoka akawaacha washikaji na bumbuazi. Wakacheka kishenzi, wanashangaa. Kweli hela zinatafutwa. Huku Nazaza akafika kwa bosi. Mchizi akamuuliza una shida gani? E, nimeleta mafuta. Ya nini? Nikufanyie massage. Naona. Kwa hiyo uko vizuri kwenye kumasaji, si ndio? Na sasa akasema wewe lala tu hapo uone. Mchizi akasema basi sawa. Akamfanyia masaji nzito mno. Baada ya muda akarudi huku chumbani anaimba na furahi kishenzi. Mchizi kakubali masaji yake. Washikaji wanamshangaa tu. Akarudisha mafuta yake kisha akaja kuanza kuwatambia kwamba amepiga hatua yake ya kwanza vizuri kwenye kumpata bosi. Kwa hiyo muda sio mrefu na yeye anakuwa bosi. Basi akaanza mpaka kumwandalia chai bosi na nini. Solo akawa na mind Nazaz kwa nini afanye kazi yake au anataka afukuzwe. Wakavutana hapo, Nazaz akaondoka na chakula huku anamkejeli Solo. Basi kweli mzee, chai ikafikishwa chumbani. Za asubuhi bosi handsome. Unataka nini? Nimekuletea breakfast kitandani. Kwani sio kazi ya Solomon? E bosi, nilikuwa nafikiria nikikwambia za asubuhi bosi handsome, wewe unanijibu za asubuhi mrembo. Wewe ni mpuzi? Yaani unachanganyikiwa au? Hapana papi. Nini? Umesema? Umesemaje wewe? Hapana, sijasema kitu. Hebu weka hiyo chai na uondoke humu chumbani. Na sasa akaweka tray chini, wakati anaondoka akamweka busu la mbali, huku anamfunulia sketi aone mapaja na nini, kikalio cha bei ya jioni. Okay papi. Nimekwambia mtoka humu akamkosa na mto. Basi bana Solo na Esther wakawa wanapata muda mwingi pamoja, kwa hiyo kucheza miziki na nini, wanazidi kuwa karibu. Huku nako Nazaz anazidi kupata nafasi tu kwa bosi, masaji za kutosha. Sasa kuna siku Esther akawa hajisikii vizuri, hivyo Nazaz akachukua mopa na maji akamsaidia kufanya usafi. Kwanza akaanza na kwa bosi wake, akaingia mule ndani akafunga nguo yake kwa juu kidogo, mapaja yaonekane. Bosi akatokea akamcheki, kisha akamuuliza unafanya nini hapa? Yaani nani kakwambia ufanye usafi? Ah, Esther hajisikii vizuri, kwa hiyo kaniomba nimsaidie. Sasa hiyo inanihusu nini mimi? Nilikuchagua wewe kama mfanya usafi wa hii nyumba. Ah, Esther hajisikii. Nasema nilikuchagua wewe kama mfanya usafi wa hii nyumba. Na sasa analamba lipsi tu. Sa ni kwa sababu ndio au hapana? Hapana. Mchizi akamtimua chumbani kwake. Akamwambia akamuite Esther aje afanye hii kazi, anampa sekunde 5 tu. La sivyo anawafukuza wote kazi. Wapumbavu nyie. Naza akakutana na Solo njiani. Akamwambia jinsi mchizi alivyomtimua chumbani kwake wakati alikuwa anamsaidia tu kazi Esther anaumwa. Mchizi akauliza Esther uko wapi? Yuko chumbani huko kalala. Mchizi akaondoka akanyoka kwenda chumbani. Kwa hiyo usemi chochote? Kijana maskini wewe. Basi bana, huku Solo akawa anamzingatia Esther masuala ya dawa, chakula na nini mpaka akaanza kujisikia poa. Akaweza kutoka chumbani, akamleta mpaka huku jikoni, akamfuatia kinywaji akawa anakunywa. Baada ya muda, Naza akatokea anataka hela yake alompaga Esther. Mchizi akamwambia kwani huoni Esther yuko sawa? Jina lako ni Esther. Nipe hela yangu. Kwa una shida gani wewe? Naye vipi kwani naongea na wewe? Mwache anipe hela yangu, anajua naongelea hela gani. Nipe hela yangu. Kwani ni shilingi ngapi? Muulize huyo atakwambia. Basi sawa, mimi nitakulipa. Naitaka sasa hivi. Si nimesema nitakupa? Mimi naitaka sasa hivi bana. Mimi nitakulipa baadaye usijali. Naza akawachambua pale akawamwagia laana kisha akaondoka. Basi Solo akamwandikia barua ya uchumba Esther, kisha akamletea huku chumbani pamoja na ua. Akamwambia akimaliza kusoma atampatia jibu lake baadaye. Kisha akaondoka. Esther akaanza kuisoma, mchizi alikuwa kashusha nondo humo ndani. Naza akamkuta anaisoma na yeye akachungulia. Esther akafurahi kishenzi akasema na yeye anataka kuwa girlfriend wake pia. Anampenda sana jamaa. Naza anaguna tu muda huo. Yeye kwake haeleweki kule, mara akubaliwe kufanya masaji, mara afukuzwe, yani mambo mengi. Esther akashuka akakutana na Solo akamwambia kamkubalia. Basi wakakumbatiana pale kwa furaha na nini. Punde Naza akatokea akawakuta, akawakata jicho la kichawi huyo. Kisha akashuka ngazi kidogo akawaangalia tena. Mwisho akaondoka tu. Baada ya dakika kadhaa akarudi tena, Akawaangalia vizuri, yani haamini hawa maskini wamependanaje. Akasogea karibu akawaangalia, hawako sawa kiakili kweli. Basi naye akasema leo usiku ana fosi. Ile bosi anaingia tu hivyo akamtupia begi. Mwambie Esther aje chumbani kwangu sasa hivi. Bosi, kwa nini sasa? Umepagawa sio? Hem, nenda kafikisha ujumbe sasa hivi. Alafu niachie begi langu. Sasa akawakuta Esther na Solo kujikoni na bebishana. Akafikisha ujumbe wa bosi. Anamuita kwa nini sasa? Washikaji wakaanza kuulizana, mchizi hajawahi kabisa kumuita hapo awali. Na kama ni usafi mbona kafanya kila kona? Basi hakuna namna, Esther ikabidi atoke tu kwenda kumsikiliza bosi wake. Na sasa akamleta Esther mpaka chumbani kwa bosi. Bosi huyo hapa. Haya wewe toka chumbani kwangu. Na sasa elewi, mchizi akataka kumvaa ikabidi aondoke tu. Mchizi akaanza kumtongoza Esther sasa kwamba waga anampenda sana, anataka awe wake. Lakini mbona mchizi kaibuka ghafla hivi? Anyway, tutajua huko mbele. Akambananisha ukutani hapo kwa dakika kadhaa, lakini Esther msimamo wake ukawa ni ule ule kwamba hawezi kuwa naye kabisa. Basi akafanikiwa kufungua mlango akatoka nje akakutana na Zaza alikuwa anawasikiliza na hajasikia chochote. Eti ndo anauliza kakwambia nini? Esther akamfyonza tu akaondoka zake. Akaja moja kwa moja huku nje akakutana kipenzi chake Solo. Basi makumbato na nini. Punde Edward akatoka nje akawakuta katikati ya tendo na bebishana. Huu ni upuuzi gani unaoendelea hapa? Esther, ndiyo bosi. Kwa hiyo huyu ndo sababu ya wewe kunikataa mimi? Kwa sababu ya huyu mpishi mpuuzi. Bosi, mimi ndo nampenda huyu, ni boyfriend wangu. Oh, boyfriend wako. Haya niambie Esther, ana nini huyu cha kukupa? Hivi umelifikiria hilo? Mchizi aliwavuruga pale. Kwa hiyo Esther, huyu ndo unamtaka sio? Ndiyo bosi. Sasa nitakuonesha. Nitakuonesha. Haya wewe, ingia ndani ya gari. Ah bosi, nimesema ingia ndani ya gari. Mchizi akamuingiza kinguvu. Alafu wewe ukifanya au ukisema chochote nitakuonesha. Akaingia kwenye gari na yeye akaondoka. Muda huo Nazaza anashadadia, ondoka naye, ondoka naye kijana maskini anatujazia nyumba tu. Washikaji wakaingia mtaa wa kwanza, wa pili. Edward akaanza kucheka kishenzi, bosi la mabosi. Mchizi akauliza, kwani kunisukuma ilikuwa kwenye script eh? Edward akasema samahani kuhusu hilo bosi, lakini unajua napenda kuwa creative, kuongeza njonjo zangu na nini. Washikaji wakacheka kishenzi. Sasa kumbe huyu Solomon ndiyo bosi mwenyewe. Edward naye kijakazi tu, ila wanawachezea mchezo wale wanawake kule ili Solomon apate mwanamke sahihi na sio mpenda pesa. Solo anaona mpaka sasa wameshapata mwanamke sahihi ambaye ni Esther sasa. Kwa hiyo anaona wamalize tu game. Edward akasema hapana, bado waendelee kusukuma kidogo, amtupie challenge kadhaa kabla ya kumpitisha kabisa. Solo akakubali. Basi wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Walivyofika mchizi akanyoka kwenda ndani, akakutana na kipenzi chake. Esther akawa anamwambia waache tu hii kazi wakatafute kazi nyingine. Mchizi akawa anamtuliza tu mabusu na nini. Basi siku kadhaa mbele, Edward akaja na zawadi ya gari, akala goti chini, anamuomba Esther akubali awe mchumba wake. Akamwaga na ahadi nyingi kwamba tayari ameshawajengea wazee wake hapa mjini, kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kukaa kijijini. Naza akawa anamnong'oneza Esther kwa nyuma kwamba akataa hiyo nafasi apewe yeye. Ila huyu dada mbinafsi sana. Yaani alipambana kishenzi hapo mgongoni unaambiwa. Alafu kumbuka kwamba hii ni challenge tu. Na Esther naye akakataa, akasema yeye anampenda sana Solomon na mapenzi yake hayawezi kabisa kununuliwa. Na sasa akafurahi akaona huu si ndo wakati wake sasa. Solo alishangaa sana. Na sasa akajisogeza mbele akamwomba bosi amvike yeye hiyo pete. Mchizi akampiga kofi la mkono, akanyanyuka akawaangalia washikaji, kisha akatupa ile pete akaingia ndani. Na sasa akaokota akajivalisha mwenyewe, kisha akamfuata bosi ndani. Basi mida ya usiku mwingi Edward akawatimua Esther na Solo, mnapendanaje nyumbani kwangu? Na sasa alifurahi kishenzi, akawa anawapungia mikono mingi mno, kisha akarudi ndani anashukuru Mungu. Mara akakumbuka na dawa ya limbwata. Kwa hiyo akaiwahi ndani akaja akaiweka kwenye chakula ili aweze kumnasa vizuri Edward, si uko naye mwenyewe tu humu ndani. Huku washikaji wanaulizana waende wapi. Esther ndo hataki kabisa kusikia swala la kurudi ndani na kuanza kumuomba bosi msamaha. Akasema wakomae tu hapa nje watapata tu pa kwenda. Solo akakubali, kisha akarudisha cheo chake cha ubosi sasa, maana Esther amepita challenge zote. Akatoa simu akampigia Edward. Huku mchizi ndo anataka kula kile chakula chenye limbwata, simu yake ikaita akaokota. Mchizi akamwambia njoo ufungue geti, mchezo umekwisha. Edward akasema sawa bosi. Akatoka mpaka nje akawafungulia na akaomba samahani kabisa. Walivyoingia ndani, Nazazi akaanza kulalamika. Wamerudi kufanyaje sasa? Bosi, si uliwaambia waondoke hawa? Washikaji kimya. Ukawa ni muda wa ukweli na uwazi sasa. Edward akawaelezea kila kitu kwamba Solomon ndo mmiliki wa hii nyumba. Washikaji macho akawatoka. Edward akaendelea kusema, huyu ni bosi wangu, yani bosi wetu. Anamiliki makampuni kibao sana hapa mjini. Hasa mbona mimi nilikutana naye kule nikafanya naye kazi? Wote huo ulikuwa ni mpango tunaza. Mchizi naye akaingilia akasema, najua mnajiuliza kwa nini niliamua kufanya huu mchezo ndani ya nyumba yangu. Ndio tunapewa sasa stori ilivyokuwa kwamba kumbe mchizi alishawahi kuvunjwa moyo sana kwenye mahusiano na Na aligundua kuwa wengi wanakuja kwake kwa sababu ya pesa tu. Nazazi analia muda huu anaomba nafasi nyingine, na kumbe mpango wake wa kuweka limbwata kwenye chakula Solo alikuwa na ujua bana. Kuthibitisha hilo, akawa anamwambia ale chakula chake mwenyewe. Edward alimind kishenzi Nazaz, unataka kunifanya mimi zezeta lako? Solo akamzuia tu asiendelee kumforce, hakuna haja. Kwa hiyo akamfukuza Nazaz nyumbani kwake, kisha akampatia kumbato zito kipenzi chake mwenye upendo wa kweli. Na hapo ndo inakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Passion and Gain. Niandikie maoni yako hapo chini, unaionaje hii kazi? Mimi hapa ni storyteller wako naitwa Iskonka. Tukutane kwenye video nyingine. Bye.
Tuna stress na life isimami tu inasonga. Movie kali pekee ndo inaweza roho ikakonga. Hauelewi movie ndefu lugha zinagonga. Save time, hii 7D storyteller konka. Wezi cheki movie moja toka juzi, muda hautoshi na unapenda movie. Tayokata kiu yako ni E7 Beats. E7 Beats, E7 Beats. YouTube channel ni moja tu.